Naitwa Albert Kiando, ni meneja wa TARURA wilaya ya Arusha. Kwa sasa TARURA mkoa wa Arusha upo katika mkakati wa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato yanayotokana na ushuru wa maegesho ya barabara. Rai yangu kubwa kwa madereva na watumiaji wa vyombo vya moto kwa sasa ambapo tupo katika kipindi cha kutoa elimu, kwanza niombe wajitahidi waipate elimu hii, kwa sababu tofauti kubwa na mfumo wa sasa ni kwamba unakwenda kuondoa kabisa matumizi ya fedha mbichi. Kwa hiyo badala ya kutoa risiti kwa ajili ya malipo, tutakuwa tunatoa ankara kwa maana ya bill, ambayo ile bill itakuwa ina control number. Na faida kubwa ya mfumo huu ni kwamba mfumo huu fedha itakuwa inaingia moja kwa moja kwenye mfuko wa serikali, lakini mfumo huu unakwenda kusomana na mifumo mingine ya serikali kama mfumo wa TRA, lakini pia na mfumo wa GEPG. Niwaombe wananchi, kwa sababu lengo kubwa la mfumo huu ni kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza katika ule mfumo wa awali tulikuwa tunautumia, na pia lakini pia kuboresha mapato ya serikali. Niombe wananchi wajitahidi kutumia mfumo huu na watupe ushirikiano katika kipindi ambacho tunatarajia kuanza kutumia mfumo huu.
Asante, naitwa John Mkumbo Malasa, ni kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA kutoka TARURA makao makuu. Kupitia mfumo huu sasa tunaweza sasa collector au huyu mkusanyaji wa ushuru atakuwa na kazi ya kuskani haya magari, na tunaposema tunaskani haya magari ni kwamba tunatengeneza ankara na hizo ankara zinakuwa na control number moja kwa moja. Kwa hiyo mtu ataweza kulipa malipo haya moja kwa moja kwa kutumia hizi control number. Na tulichoboresha zaidi ni kwamba mtu atakuwa ana uwezo wa kulipa maegesho ndani ya siku 14 baada ya kutumia maegesho. Kwa maana ya kwamba akishatengenezewa ile bill anaweza akailipa ndani ya siku 14, na asipolipa ndani ya muda ule basi atakuwa ameingia kwenye kosa la kuchelewesha malipo ya serikali ambalo atapigwa faini ya shilingi 10,000. Kwenye suala la usalama, hasa kwa watu ambao wanaazimisha magari, tunawashauri moja kwa moja wajisajili kwenye mfumo wetu wa TEMIS. Akijisajili maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ana link namba yake ya gari pamoja na namba yake ya simu. Kila wiki mfumo wetu tunatuma message ambazo zinatoa taarifa kama ni mteja amepaki mahali fulani alafu hajalipia hayo maegesho. Kwa hiyo kupitia kujisajili ni kwamba mteja huyu au mmiliki wa chombo halali ataweza kupata message hata kama amemwazimisha gari mtu yoyote ambaye pengine amepaki lakini hajalipia, lakini yeye kama mmiliki atakuwa na uwezo wa kupata hizi taarifa na ataweza kujua kama gari yake iliskaniwa na ataweza kuweza kupata namna bora ambayo itamwezesha kulipa.
Naitwa Joseph Ngilisho, ni mmiliki wa gari katika jiji la Arusha. Kwa ujumla mfumo huu ni mzuri. Ni mfumo ambao umeenda ukiendana na wakati, kwa sababu tulizoea kulipa ada za maegesho kwa njia ya kawaida, njia ambayo ilikuwa inatuchelewesha. Hata wakati mwingine unakuta collector hana chenchi, inabidi unakaa kusubiri, jambo ambalo lilikuwa linatupotezea muda sana. Kwa maana hiyo, ujio wa mfumo huu mpya ni mjio ambao ni ujio wa mfumo ambao unaenda na wakati. Kwa hiyo na imani kabisa kwa kufuata taratibu zote ambazo tumeelekezwa na hawa wataalamu kutoka TARURA, tukizizingatia, bila shaka nchi yetu itapanda kimapato na sisi wamiliki wa magari tutachukua muda mfupi kuliko kucheleweshana na hawa makorekta waliokuwa wakitumia risiti za karatasi.